Kituo cha afya Mtae kilipokea fedha kwa ajili ya ujenzi ambayo ni kiasi cha shilingi milioni 400 tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2021, lakini ujenzi wake ulichelewa kutokana na changamoto kidogo ya kiwanja kilikuwa na marekebisho makubwa. Kwa ujenzi tulianza mwezi wa 11 2021 kwa uanzaji wa kuweka sawa kiwanja. Kwa sasa ujenzi umefikia hatua ambazo ni za mwishoni, imebaki tu sehemu ya milango na tunatarajia mwezi huu wa 11 mwanzoni uwe kila kitu kimekamilika, tuweze kutumika kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi, kwa sababu wananchi wa eneo hili wanapata changamoto kidogo. Karibia tarafa yote ya Mtae hakuna kituo cha afya. Kwa hiyo ikitokea mtu amepata tatizo, basi inabidi atembee kilomita zisizopungua 65 kwenda wilayani kwa ajili ya kupata huduma zile ambazo hapa hakuna. Kwa mfano, wamama wanaoshindwa kujifungua kawaida inabidi wasafirishwe wafike katika hospitali ya wilaya kwa ajili ya kupata huduma zile ambazo ni za operation. Kitasaidia watu wote wanaoishi katika tarafa ya Mtae kupatiwa huduma na itawaondolea zile changamoto za kusafiri za kutoka katika maeneo yao kwenda katika hospitali ya wilaya kufuata huduma. Kwa hiyo pia itasaidia kupunguza foleni katika hospitali ya wilaya kwa sababu huduma zile ambazo zinazotolewa kule wilayani zitakuwa zinapatikana katika eneo hili la kituo cha afya cha Mtae.
Tuko kwenye kituo cha afya cha Mtae, kituo cha afya ambacho kiko tarafa ya Mtae, jimbo la Mlalo, linaloongozwa na Mheshimiwa mbunge Rashid Shangazi. Kama alivyosema msimamizi ambaye ni mganga mfawizi hapa ni kwamba fedha hizi ziliomba maalum shilingi milioni 400. Umeona vituo vingine vya afya vilikuwa vya shilingi milioni 500. Hii iliombwa special na Mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kuboresha huduma ya eneo hili. Tarafa hili huduma ya hapa ilikuwa inapatikana Lushoto kilomita zaidi ya 65. Kwa hiyo kitendo cha kuongeza wodi ya mama na mtoto na eneo la theater na eneo la kufulia nguo na maabara. Sasa huduma hii itapatikana hapa. Kwa hiyo sababu zile zilizowapeleka watu Lushoto sasa itakuwa haipo. Kwa hiyo kwa huduma ya mama na mtoto sasa imeboreshwa. Kwa hiyo tuendelee kushukuru serikali kwamba pale ambapo mahitaji yanaonekana kweli ni ya msingi, serikali imeendelea kutoa hela na fedha hizi wala haikuwa kwenye mpango wa tozo wala nini, ni maombi maalum, na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kama mama ameona ni kweli ya kilomita 70 ni nyingi sana kwa mama mjamzito, hasa kwa wale ambao wanashindwa kujifungua, wanahitaji operation. Sasa hapa jengo hili kama umeona ujenzi wake na yenyewe ni tofauti, kwa sababu Lushoto ardhi ni shida, hatukujenga jengo mbalimbali. Pia kuna wodi ya wamama kupumzikia wakati wanasubiri hatua zingine, kuna theater, kuna sehemu ya wodi ya wazazi ambao wanaruhusiwa, afu kuna maabara. Kwa hiyo jengo hili kama ulivyoona, akiingia mama mjamzito mpaka anatoka hahamishwi hamishwi, kila kitu ni ndani. Hii ni self contained, kituo cha afya ambayo ni self contained.
Kwa hiyo kwa ishu ya kituo hii hapa ya Mtae itakuwa ina msaada mkubwa sana, kwa kuwa tarafa nzima ilikuwa haina kituo na tulikuwa tunapata changamoto kubwa, hasa si viongozi wa kisiasa. Kwa hiyo kukiwa na changamoto ya mama mjamzito, wengine saa ingine hata mabasi yakiwa yashatoka, watu wanalazimika mpaka kutumia mpaka pikipiki. Kwa hiyo kwa huduma hii itakuwa nzuri, na kikubwa sana mimi ninachoshukuru, eneo hili ambalo tuko hapa ni eneo la kanisa, lakini tumesaidia nao bega kwa bega, wametupa eneo kwa kujua shida ya wanamtae. Kwa hiyo kwa ujumla tunaishi vizuri, tunakaa vizuri, ndio maana tukapata eneo hili ambalo lina changamoto, hata nyinyi wenyewe mmeona, lakini tumefanikisha kwa hili, na naona changamoto zitakuwa kwa kuwa hii tarafa ya Mtae, Langwi, karibia kata nne, wote watalitegemea hili jengo hili hapa. Kwa hiyo ni jambo jema sana kwa serikali hii.
Wakisubiri madaktari wawaone waweze kuruhusiwa kwenda nyumbani.
Wale wanasubiria kujifungua.
Waliojifungua
Hii hapa ni waliojifungua ambao hali zao ni nzuri.
hali zao ni nzuri, wanasubiri kuruhusiwa ndio wanakaa eneo hili.
Kuangalia kuna kwenye complication.
Na sasa Na wenye complication pia wanaweza wakakaa, kwa sababu viko sehemu hizi mbili, wanakaa upande tofauti. Kwa ajili ya kujifungua. Kwa hiyo hivi ni vizimba ambavyo wamama watatumia kujifungua, kwa watakuwa wanaingizwa kama wodi. Kwa hiyo endapo mama atakuwa atapata changamoto ya kujifungua hivi kawaida, basi atatolewa, ataingizwa na mlango hapo, ataenda kufanyiwa hiyo operation. Na ikitokea amejifungua vizuri kawaida, basi atahamishwa hapa, atapelekwa upande wa pili kule ambapo kwa ajili ya mapumziko.
Wamefungua pochi. Eh? Wewe unavyomwaga hela huko kama.